Watafika wanao wasako wengi.
Hata vijana
Tushapewa.
Two groups, two sets of youths fighting, two set of
Yaani wenyewe kwa wenyewe. Yeah.
Two set of youths for the government, for the protest and anti-protests. These are supporting the government. They are anti-demonstrations. The other group is for demonstrations.
It is Gen Z versus Goons Z, the streets of Nairobi.
Ini ya mtaani. Enda chini ukachukue.
Situation at CBD.
Sisi tusiharibiwe jina na Wakenya wote wajue bodaboda CBD hatukutumika kusuluhisha amani.
Sisi tuliingia kazi kama kawaida.
Sisi ni watu wa amani na tuko job. Na kitu ambayo naambia Gavana Sakaja, haukufanya mzuri kulipa vijana shilingi 500 ama 1000 ili wazuie maandamano. Mimi mwenyewe naongea ni kiongozi wa bodaboda CBD na siogopi, na naongea nikiwa na ujasiri nikikwambia kuwa haujafanya kitu mzuri.
Wanapiga watu wanawaibia na ati wao ndio wana protect.
Hao vijana wanaibia watu, wanaibia mama zetu, wanaibia dada zetu, eti wanaweka security. Of which it is wrong.
Mtu hana hata baiskeli hapa town.
Sisi tuna kazi na viongozi wengine wasimame.
Anaweka security gani?
Sisi hatuko against the government.
Hata baiskeli hana hapa town.
We love the government. We love William Samoei Ruto. But what we do, what we want, tunataka justice kwa kila mmoja. Sisi kitu tunataka ni justice na tunataka haki itendeke. Hivyo tu. Mimi naitwa Nelson Lebiso aka Mbuzisela, bila uoga, bila mimi ni mwanabodaboda CBD, steji ya Mfangano hapa Afya Center, bila uoga.
Tumekataa kabisa. Hiyo kitu tumekataa kabisa. Sisi tuliingia kazi kama kawaida. No, sisi tulirauka. Kwa majina naitwa Kevin Waringa. Sisi tulirauka tukijua familia yetu wametoka kwa manyumba, familia wakijua tunaenda kazi. Saa hii hata bibi yangu anajua mimi niko kazi, lakini watu wanatoka from nowhere wanakuja hizi CBD kutuvuruga. Hizi maduka zilikuwa zimefunguliwa, lakini vile waliingia na marungu, hizi sura si sura za CBD. By now saa hii hakuna duka imefunguliwa, ambapo wangeingia na marungu, mapolisi walikuwa wamekaa kwa malandcruiser zao, walikuwa wanatupea amani yetu, lakini saa hii wanasindikiza watu na marungu wenye hatujui hii CBD. Leo hatujafurahia hii kitu imehappen. Hao vijana wanalia Sakaja, sisi hatukukuwa wakilipwa, lakini wanalia ati 10 bila break. Tutaendaje 10 bila break na manini zimefungwa? Uchumi ndio inarun hii kitu, ndio maana lazima tufanye kazi ili kila mtu apate yake ya kila siku. Hakuna haja kufeed mtu mmoja alafu wengine wanabaki wakiumia. Sasa hivi familia yangu wanajua vizuri mimi niko kazi, lakini hakuna kitu nafanya. Nimeshinda nikizunguka hii pikipiki ikichoma mafuta nikijua nitapigwa. Ona.
Huh? How much? Huh?